Mtazamaji wangu, Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie na akutetee. Watu wataona moto, watu wataona moto. Watu walikataa kanisa, watu walikataa kujengea Mungu madhabahu. Ni nyinyi mnapiga wahubiri hivyo, ni nyinyi mnapiga wahubiri. Mhubiri anainuka, mnampiga. Haya, watu wataona. Ilianzia nzige, ikakuja white butterfly. Sasa mahali tunaelekea ni coronavirus, na ni dunia nzima. Homosexual imekuwa juu, lesbianism imekuwa juu, na Biblia inasema ya kwamba wakati mtakosa kunitii, hii magonjwa inaletwa na dhambi, hakuna kitu ingine. Msidanganywe na watu, msipitie, bali hii magonjwa ni dhambi. Hii magonjwa ni dhambi. Wakati tunafanya dhambi mingi namna hii na hatujali, madhabahu haina watu. Watu makanisani wamekataa kujenga makanisa, watu wamekataa kwenda makanisani. Bado mtaona hizi vifo zinatokea za vijana wadogo, zimekuwa too much. Vijana wanakufa kila siku, accident, accident, vitu zinafanyika, vitu za ajabu ajabu. Na hii mambo mtaona tu itaendelea, utaendelea kuharibika siku baada ya siku. Ni kwa sababu watu wamekataa kumtii Mungu na watu wamekataa kujenga madhabahu. Madhabahu inajengwa na sadaka. Hauwezi jenga madhabahu na maneno matupu. Sasa unaongea alafu kumefika mahali mpaka wahubiri wakiongea kuhusu sadaka, hata kama ni 100 peke yake, watu wanainuka wanaanza kuongea kinyume. Watu wanaenda klabu wanatumia pesa, wanaenda umalaya wanatumia pesa, wanaenda kwa mambo ya uchawi wanatumia pesa. Lakini madhabahu ya Bwana yenye ilikuwa inawatetea zamani, madhabahu ambayo ilikuwa inapokea pesa za watu na dhabihu za watu ndio kukuwe na amani, madhabahu haina kitu. Sasa wewe ni mama, wewe ni baba, lakini watoto wako hakuna sadaka wanatoleangwa. Na unasikia Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa kila mwaka anapeleka sadaka. Ayubu anatoa sadaka ni kwa ajili ya watoto wake. Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo. Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo. Nisikize kwa makini, shida ni sisi na bado hatujapata shida. Wakenya, si eti kwamba ninawatisha, mimi siwatishi, bado hatujapata shida. Na ndio maana watu wanasema makanisa ifungwe. Mimi sitafunga kanisa, hapana, sitafunga. Sunday kanisa litajaa. Mtakuja hapa, kutakuwa na sabuni ya kuoga mikono vile serikali wamesema. Serikali wamesema watu waoge mikono, mimi nitawaosha mikono. Mtaoga mikono mkiingia kwa mlango, mkienda kwa choo mtaoga mikono, mkiingia pale kwa mlango. Hakutakuwa na kusalimiana kanisani, kutakuwa ni kuomba peke yake. Sunday inakuja, ni siku kubwa, corona haitakupata wewe. Sunday inakuja, itakuwa Sunday kubwa ya kufukuza corona Kenya. Nitakuwa ninaomba this coming Sunday. Mimi sitafunga kanisa, maana Biblia inasema ya kwamba watu wangu walioitanishwa na mimi watakaponyenyekea mbele zangu, basi mimi nitawahurumia na nitaponya nchi. Hii nchi haitaponywa na mambo mengine, nchi itaponywa na maombi. Sasa hamwezi kuniambia mimi nifunge kanisa. Nitafunga kanisa tuombe saa ngapi? Sunday niko kanisani. Wewe njoo utaoga mikono, wewe njoo tutatumia sabuni, lakini Sunday nitakuwa nikiweka watu wakfu, nitakuwa ninaombea watu, na wengine wakigojeka, wengine wakiwa na shida, wewe hautapata katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Mhubiri 6 mstari wa kwanza inasema, nimeona ubaya mwingine chini ya jua, nao umelemea sana wanadamu. Mungu humpa mwanadamu utajiri, mali na heshima, hivyo akosi chochote moyo wake unachokitamani. Lakini Mungu hamwezeshi kuzifurahia, badala yake mgeni ndiye anayefurahia. Hili ni ubatili na ni ubaya unayosikitika. Mhubiri anasema ya kwamba pia kuna kitu kingine nimeona chini ya jua. Watu wanapata mali, ng'ombe, mbuzi, lakini wanakosa kufurahia ule utajiri. Na hiyo ndio kitu ambayo tumekuwa naye. Watu hawafurahii ile mali wako naye. Watu hawafurahii. Mstari wake wa 3 unasema mtu anaweza kuwa na watoto 100 naye akaishi miaka mingi, lakini haijalishi kuwa ataishi kirefu namna gani, kama hawezi kufurahia mali yake na kwamba hapati mazishi ya heshima, ninasema afadhali mtoto aliyezaliwa akiwa amekufa kuliko yeye. Mtu anaweza kuwa na watoto wengi, mtu anaweza kuwa na kila kitu, lakini kama hafurahii maisha yake, Basi afadhali yule mtoto alizaliwa na akakufa akiwa mdogo. Kuzaliwa kwake hakuna maana, huondoka gizani na giza jina lake hufunikwa. Sasa umeona. Now, msikizaji wangu naye nisikiza, what's going on? Ulitoa sadaka lini wewe? Wewe ni lini ulitoa sadaka? Wewe unalalamika maisha yamekuwa, lakini ulitoa sadaka lini? Ni lini ulitoa sadaka? Hata saa hii nikiongea kuhusu sadaka utasikia watu wakianza kuongea vibaya hapo kwa nyumba. Anasema anaitisha sadaka. Wewe ulitoa lini sadaka? Hiyo sigara unavuta kila siku, si unaivuta kila siku? Mbona usemi inatumia pesa yako mingi? Maana unavuta sigara pakiti mzima kwa siku na haulalamiki. Unakunywa pombe kila siku na haulalamiki. Unaenda kwa waganga haulalamiki. Unakula, unaoga, unavaa, haulalamiki. Lakini ikifika mambo ya Mungu, hata kutoa shilingi 2,000 upeane kanisani, unakuta watu wanalalamika. People are complaining. Kumtolea Mungu imekuwa hiyo ni makosa. Watu wanaona ya kwamba ni kama wanasaidia wahubiri, na wahubiri wameshikilia Kenya. Nisikizeni kwa makini. Wachawi wakipata nafasi ya kupeperusha Kenya, ndio unaona Kenya vile inakaa. Maana dunia imezungukwa na Illuminati na devil worshiping. Kila mahali ni devil worshiping. Kila mahali ukifungua kanisa mahali watu wanasema inapiga kelele, wanasema inapiga kelele, lakini ukifungua kilabu watu wananyamaza kimya. Maana dunia inazungukwa na wakora, dunia imezungukwa na watu wabaya, devil worshiping na Illuminati ya kila aina. Hata tukituma watoto wetu shuleni hatuko safe, maana watoto wetu wanaenda wanakuwa malesbian huko, maana mtoto wako hujaimudedicate. Leo nataka kusoma majina ya wale watu wamekuwa wakinitolea sadaka. Nataka kusoma majina, maana leo mchana kuna watu wamenitumia sadaka na nataka leo kusoma majina ya hawa watu. Na leo nataka watu wajitolee, maana Roho wa Bwana ananiambia watu wachukue sadaka zao. Ninaona watu wakitoa 500, wengine wakitoa 1,000, wengine wakitoa 2,000. Na nilikwambia sadaka yako iishe na 77. Naweza toa 1,777, 577, 877. Nataka tu umtolee Bwana, maana Roho wa Bwana ananiambia kwamba wakati tutakapomtolea Mungu milango yetu itafunguka. Milango itafunguka. Zawadi ya mtu umfungulia mtu mlango. Givers, they move the heart of God. When you give, you receive. Wakati unatoa unabarikiwa, lakini wakati wa Kenya hatutoi, tutapata shida kwa sababu sisi tumekataa kutoa. Sisi sio watoaji. Unataka Mungu akupatie gari, unataka Mungu akulindie watoto wako, unataka Mungu alinde bibi yako, lakini wewe mwenyewe hutoi. Sasa hiyo haiwezekani. Na ndio maana nataka leo nikusomee majina ya watu ambao wamekuwa wakituma pesa katika kipindi changu, wamekuwa wakituma pesa katika televisheni yangu, wamekuwa wakituma pesa zao. Maana nimekuwa nikiandika wao katika kitabu, nimekuwa nikipanda kwa mlima ninawaombea. Hata kama bado hujabarikiwa, kumbuka ya kwamba mimi ninakuombea na milango yako itafunguka. Watu wa Kakamega, watu wa Mombasa, watu wa Kisumu, watu wa Eldoret, sadaka ambazo mtatuma, Mungu hatakubali ugojeke corona. Nimekwambia hutagojeka corona. Hiyo sadaka unatuma itakutetea, na ulikumbuke hata wale mmepangiwa kufa hii mwaka hamutakufa. Hiyo sadaka mnatoa itasimama na nyinyi na hakuna kifo. Kwa hivyo wewe unayenisikiza, namba ya M-Pesa ndio unaona katika kioo cha television yako. Nataka tu uchukue 500, wengine 700, na nisiwe naongea kwa sababu kuna watu ambaye ninaweza ongea watu hawatumi. Nataka leo ujaribu Mungu. I want you, kila kitu watu ujaribu. Nataka leo ujaribu Mungu. I want you to try God. Nataka umjaribu Mungu katika kutoa, naye Mungu atawabariki na atawaonekania na atawatendea. Kwa hivyo chukua sadaka yako, iwe ni 300, tuma 377, iwe ni 400, 477, iwe ni 700, 777, iwe ni 800, 877, iwe ni 1077, iwe ni fungu lako la 10. Unaweza toa hata 200 leo, lakini wiki ijayo hautatoa 200, maana Mungu atakutoa kiwango ya 200 akupeleke kiwango cha kutoa 1000. Kwa hivyo ile kiwango unatoa hata iwe 200, hata iwe 300, ni leo tunatoa hiyo pesa kidogo. Utatoa pesa mingi, maana Mungu ni Mungu na Mungu anaongeaga na yeye ni Mungu. So usijali kutoa kidogo ambayo unatoa. Wewe toa hiyo kidogo uko naye unatoa, lakini kumbuka ya kwamba ni leo unatoa kidogo, kesho Mungu atakuwezesha. Leo unatuma 200, lakini kesho utatuma ikiwa 1000.
Leo unatuma 1000, utatuma ikiwa 10,000. Leo unatuma 10,000, kesho utatuma ikiwa 100,000. Na nimekwambia kwamba ukitoa mingi unapewa mingi, ukitoa kidogo unapewa kidogo. Kwa hivyo ni kulingana na vile unatoa. Kwa hivyo toa tu na usiwe na wasiwasi. Ukitoa mingi unapewa mingi. Maana Biblia inasema kipimo ambacho unapimiana ndicho utakachopimiwa. Kwa hivyo chukua sadaka yako, tuma kwa namba hiyo ambayo unaiona katika kioo cha televisheni yako. Nimeombea watu wengi. Kuna mama alikuja hapa kanisani akanunulia vyombo za kanisa za shilingi 300,000. Saa hii huyo mama hayuko Kenya, ako Ghana, anafanya kazi Ghana. Ameteuliwa na serikali, anafanya kazi Ghana. Nisikize kwa makini, what God can do, no man can do. Kwa hivyo nataka nikusomee majina. Niko na watu wengi hapa ambao wametoa pesa yako. Irene Rotich ametoa 377. Charles Shakava kutoka Kakamega ametoa 999. Lazarus Kamau ametoa 126, ametoa 100 alafu akaongeza 200. Faith Katithi ametoa 200. Catherine Kepchai ametoa 270. Teresia Wanyonyi ametoa 1000. Lydia Chirono ametoa 100. Kembei ametoa 377. Rahabu Ngoge ametoa 200. Grace Gathoni ametoa 999. Agneta Juma ametoa 100 na Judith Okero ametoa shilingi 1000 na akaongeza 800. Hawa ni watu ambao wanatuma. Ukiangalia kitabu hii iko na namba za watu ambao wametoa. These are the people ambao wametoa sadaka zao. Namba hizi ni za watu ambao wametoa sadaka zao. You can see those people wametuma sadaka. Nimewaandika katika hiki kitabu, maana napanda naye kwa mlima. My God, mimi nikishika hii kitabu na niandike jina lako hapa, hata kama ulikuwa na ukimwi na umetoa sadaka yako, Bwana anakuponya. Hata kama uko na kesi na umetoa sadaka yako, Bwana anamaliza ile kesi. Hata kama uko mgonjwa na umetoa sadaka yako, Bwana anamaliza ile ugonjwa. Biashara yako iko chini, umetoa sadaka yako, biashara itainuka. Maana hauwezi, Mungu hapana wasimu. Mungu hapana wasimu. Hauwezi patia Mungu na your life remain the same. No. No. Kila mtu ambaye ukinunua mkate utakula, ukinunua nyama utakula, basi hata ukipea Mungu, basi hata huyo Mungu na yeye atakubariki. Watu wanaendelea kutuma sadaka zao, na ningependa utume sadaka. Tuma sadaka ya 577, tuma sadaka ya 377, tuma sadaka ya 777, tuma sadaka ya 877, tuma, tuma, tuma sadaka. Wewe uko katika kitanda cha hospitali, chukua hiyo sadaka utume. Kuna mlango unafunguka. Ninaona watu wakibarikiwa, naona watu wakiinuliwa, naona watu wakitendewa, miujiza inatokea. Saa hii television yetu imeenda mbali. Tuko pande ya Meru, watu wa Meru nangojea sadaka zenyu. Tuko pande ya Kakamega, watu wa Kakamega najua mtatupata kupitia TV, nangojea sadaka zenyu. Tuko pande ya Nakuru, watu wa Nakuru, Afraha Stadium huko kwote, nangojea sadaka zenyu, tumeni sadaka zenyu. Watu wa mahali kunaitwa Kajiado, tumeingia Kajiado, tunangojea sadaka zenyu, tumeni. Na watu wa pande ya, ni wapi kwingine tumeingia? Watu wa pande ya Kisii, Kisii, tafadhali tumeni sadaka zenyu. Watu wa Bomet, Bomet, tumeni sadaka zenyu. Watu wa Kitale, tumeni sadaka zenyu, na kwingine kwote ambako sijataja. Mungu ametubariki, television yetu imeenda mbali mbali mbali. Mungu akituwezesha next year tutaona kama tutaingia Uganda, tutaingia Uganda, maana Bwana tunataka awaponye wengi, awafungue wengi na awainue wengi. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, kuwaponya. Television hii kazi yake ni kuwafungua. Yesu akaambia wanafunzi wake, endeni mtamkuta punda amefungwa pamoja na mtoto wake, endeni mumfungue mumlete. Na mtu akiuliza semeni Yesu ametumana. Kazi ya Yesu ni kufungua waliofungwa. Wale watu wako huko nje wamefungwa sana, ndio maana unaona watu wakuji kanisani wanashikwa na shughuli za kila siku. Una mtu anasema kanisa huko ni mbali. Shetani Sunday unapanga kuja kanisani, lakini shetani anakunyima kukuja. Nataka ukate hizo kamba na uje kanisani, maana Shetani huongea na mtu, na ndio maana niko maombi ya kufunga. Hata unaona sina nguvu, kwa maombi ya kufunga kabisa. Nimeingia maombi ya kufunga, sijakula kitu kuanzia siku ya Jumatatu. Ninamaliza maombi yangu ya kufunga siku ya Friday. Niko fasting. Kwa nini niko fasting? Kuwafungua wale wamefungwa na shughuli mbalimbali. Maana Jumapili nataka mje kanisani. Msisikize vile ambavyo watu wanasema, wewe njia ya kuponya corona ni watu wakuje tuombe. Njia ya kuponya. Na mimi nitakuwa hapa. Mimi nitakuwa. Mimi siwezi toroka corona, nitakuwa hapa. Kwa hivyo hata wewe kuja. Kama Kanyari atakuwa, kama nabii wako atakuwa, si hata wewe utakuja. Basi tukuje wote. Tutachukua sheria zote za serikali, kuoga mikono, kila kitu ambaye serikali wanasema tutaoga, tutafanya, lakini to make sure tumekuja kanisani tufukuze roho ya corona. Niletee watoto wako hapa, niletee familia yako hapa, niletee watu wa Bomet kujeni, watu wa Kitale kujeni, watu wa kutoka kule Kisii, watu wa kutoka mbali, wale wanaonisikiza chini ya sauti yangu, basi kujeni na mimi nitapata nafasi ya kukuwaombea. Acha tuendelee kusoma wale watu watuma sadaka na utabarikiwa. Robin Mirioba ametuma 1780. Ainea Matito ametuma 200. Beatrice Indako ametuma 400. Daina Kadhambe ametuma 600. Princess Chelangat ametuma 377. Jacqueline Yegon ametuma 777. Amy Chepkoech ametuma 999. Margaret Kadhore ametuma 600. Recho Ng'ang'a ametuma 477. Endelea kutuma sadaka zako. Hawa watu wote mnaona hapa ni watu ambaye wametuma sadaka zao, ni watu ambaye wametuma sadaka zao. Endelea kuweka sadaka yako hapa. Ninaona ukiingia katika hii kitabu, my God, ukiingia kwa hii kitabu yangu ambaye ninaandika wale watu wanatuma sadaka, your life will never be the same again. Hata kama uliandikwa kwa kitabu cha waganga, uliandikwa kwa kitabu cha wachawi, tuma sadaka yako katika hiki kitabu. Wacha niandike jina lako. Tuma 277, 377, 477, 877. Na hiyo pesa sitakula, itakuwa ni ya kujenga kanisa. Maana Bwana aliniambia niitishe watu sadaka, na Bwana akaniambia sadaka hiyo wanatoa itakuwa ni ya ujenzi. Mungu akaniambia nijenge madhabahu, kama vile unaona katika television yako, unaona picha ya kanisa. Najua unaona picha hiyo, ni picha ambayo unaona ni picha ya kanisa ambalo tunajenga. Kwa hivyo pesa ambayo unatuma itanunua mawe, hata kama ni mawe, hata kama ni simiti mfuko moja. Simiti moja inatoka 600. Simiti moja ni 600. Ni nani watu 10 watakaonitumia mifuko 10 ama mfuko moja? Ukisikia kutuma mifuko 2 sawa. Chukua namba ya M-Pesa unaiona katika television yako. Nitumie pesa ya kununua mfuko moja ya simiti, mifuko 2 ya simiti, mifuko 3 ya simiti, mifuko 4 ya simiti ama 5 ya simiti. Mfuko moja ya simiti ni 600. Baada ya kunitumia mfuko moja ya simiti, mifuko 2 ya simiti, anga yako inafunguka, neema inaachiliwa kwako. Bwana atakutetea mbele ya adui zako. Adui zako hawatafanikiwa. Bwana atakupigania. Ninaona ukifunguliwa katika jina la Yesu. What is corona? Corona inaletwa na dhambi. Ukimwi ililetwa na dhambi. Ukimwi ililetwa na dhambi. Kabla malaria ipatikane dawa yake, ilifagia watu. TB ilifagia watu kabla ipatikane dawa. Ukimwi watu walikuwa wanafungwa na nylon. Au ungeona mtu wa ukimwi alikuwa anafungwa na nylon na ungekaribia mtu wa ukimwi. Saa hii kumetokea coronavirus, watu wanakufa tu, wanakufa kabla ipatikane dawa yake. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Wewe ulituma sadaka lini mwisho? Wewe unakubaliki kutuma sadaka. Hata kipindi ya kanisa mnaangaliaga. Hauwezi angalia kipindi ya kanisa. Watu hawaangalii kipindi ya kanisa. Hawaangalii. Watu wanataka kuona kwa TV watu hawana nguo. Waizi ndio wanashangiliwa.
Watu corrupt ndio wanashangiliwa, mambo imeharibika, watu wanashangilia vitu baya, lakini mambo ya kanisa hawataki kusikia. Hata sasa ukiita mkutano ya crusade watu hawaendi. People are not going. Naye Mungu amewaachilia. Amewaachilia. Lazima tujenge madhabahu. Lazima tujenge madhabahu. Na madhabahu tutajenga namna gani? Unajua zamani watu walikuwa wanaambiwa wajenge madhabahu kwa kununua mbuzi ama kondoo. Kondoo moja ni kama shilingi 5,000. Sasa ungenunua kondoo moja shilingi 5,000. Ukishanunua kondoo moja shilingi 5,000, basi ile kondoo inakutetea, unapeleka kwa mlima, mvua inanyesha. Sasa wewe kondoo yako iko wapi? Do you give? You don't give. Kama hautoi basi ile baraka hauwezi pata. Wacha nisome mtu mwingine ametuma sadaka. Naomi Tanui ametuma 500. Betty Mingo ametuma 700. James Mwangi ametuma 600. Sharon Kepchin ametuma 377. Recho Ng'ang'a ametuma 391. Gilbert Cheras ametuma 477. RS Kongo ametuma 377. Zipora Buranje ametuma 377. Daina Monje ametuma 1000. Queen Melisao ametuma 200. Evelyn Cheswa ametuma 400. Irene Getoyo ametuma 600. Margaret Amuda ametuma 700. Charles Gitonga 300. Ni watu wengi wametuma. Stella Kiprono 600. Ingia kwa hii kitabu yangu. Ingia kwa hii kitabu. Ingia kwa hii kitabu. Ingia kwa hii kitabu ya baraka. Ingia kwa hii kitabu. Wale wataingia kwa hii kitabu, Bwana anawabariki, Bwana anawatendea. Tuma sadaka yako ninunue simiti. Tuma sadaka yako ninunue mawe ya kanisa. Tuma sadaka yako ninunue hata kama nitanunua msumari, hata kama nitanunua msumari kilo 2. Ifanye kazi kanisani, milango itafunguka, Bwana atakuonekania. Kwa hivyo endelea kutoa sadaka, wacha tuende kanisani tupate unabii mbili na ubarikiwe na Bwana.
Roho wa Mungu ameniambia niombe. Kuna wakati ulitoa mimba. Naona laini ya pregnancy imetoka. Bwana yako ako wapi? Where is your husband?
Tuliachana.
Mliachana. Kuna spirit naona inakuja usiku inafanya mapenzi na wewe.
Nasikiaga kulala na mtu usiku.
Unasikia kulala ama una spirit inakuja?
Nasikiaga ni mtu amenilalia.
Ya, kuna mapepo. Wewe katika ulimwengu wa anga uliwekwa mimba. Na ninaona hiyo mimba. Na hiyo ndio imekuzunguka hata ukipata mwanaume hakai, unawachana. Nieleze, unasema namna gani?
Nasikiaga tu nimelaliwa na kitu.
Oi.
Nikitaka kupiga nduru sauti haitoki.
Kai. Oi.
Na pia naanza kutokwa na period mwezi mzima.
Oi.
Nasikiaga kitu inacheza kwa tumbo.
Hiyo mapepo ndio inakula watu wako. Sawa? Na ndio maana unasikia unalala na mwana, alafu baada ya kulala pepo yanafanya mapenzi na wewe unamwaga damu kupindukia. Si damu kidogo, mingi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hiyo shida imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana, kama miaka 7.
Zaidi ya miaka 7.
Lakini kuna siku ulisema mtu unaweza weka maji kwa kioo ya television alafu kunywe.
Oh.
Tangia ile siku niliweka maji na nikakunywa, sijatokwa tena damu.
Haujatokwa tena na damu. Mpe Yesu makofi mazuri. Uliweka maji kwa TV na hujawahi tokwa na damu.
Yes.
Roho wa Mungu anionyesha ukitoa mimba. Na Bwana akaniambia kuna roho imeshika laini yako ya kizazi cha tumbo. Na ni hiyo pepo inakuja inafanya mapenzi na wewe, inakutumia usiku mzima na imekufunga usiolewe.
Nisaidie nabii.
Saa hii hauna Bwana.
Sina bwana, nina rafiki na ni kama anataka kuniacha.
Roho ya rejection Bwana aiondoe. Sema amen.
Amen.
Nini ingine ungetaka nikuombee?
Niombe nipate kazi yangu. Nimezunguka sana na kazi za madharau za nyumba. Nimekuwa nikidharauliwa sana.
Oh. Oh, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyira, mimi ni Mtanzania.
Wewe ni Mtanzania.
Hata nilikuja Jumapili.
Ulikuwa hapa Sunday?
Uliniambia nikuje na juzi nikapata SMS ukaniambia nimepuzia unabii, maana uliniambia nikuje.
Bwana akubariki.
Nikaona ni kama hukuniona, nikaona nikuje tena.
Sawa. Sasa unatakiwa kukuja hapa kila wakati. Hapa ni nyumbani kwako. Sawa sawa, every now and then, either umeitwa ama hujaitwa, lazima uje.
Amen.
Sawa?
Amen.
Wewe ni Mtanzania unafanya kazi ya nyumba, nimeona Mungu akikupatia kazi ya kuuza nguo. Ni kazi gani umekuwa ukitamani kufanya?
Amen. Kazi ya nguo ndio nilionikuwa nikifanya, imeisha tu mara mbili bila kujua.
Bwana amekupea. Sasa Bwana amekurudishia hiyo kazi.
Amen.
Musa akawaambia msiende peke yenu, mtapigwa, lakini wakaenda. Sasa wewe umeenda na neno la nabii, na vile umeenda biashara yako haitaisha. Sawa?
Amen.
Ulienda kwa mganga, hiyo madawa iko wapi ulipatiwa?
Ndio. Nilitumia, aliniambia nioge na akaniambia ingine niweke kwa nyumba.
Ingine akakwambia uweke wapi?
Hiyo nyumba nilikuwa ninaishi ni ya kukomboa.
Ukaweka huko.
Akaniambia nichote mchanga nipeleke. Nikaenda nikapeleka huko, akaniambia niko na mapepo inanitumia, anataka mbuzi na pesa. Mimi nikasema hapana.
Mganga alilala na wewe? Hakulala na wewe. Alikuitisha mbuzi na pesa ngapi?
Aliniambia 2,000. Nikasema Mungu, kama umeamua nife, sitaenda kwa mganga, wacha nikae.
Ulienda kwa mganga akakwambia kuna mapepo inalala na wewe. Inua mikono yako juu. Father, in the mighty name of Jesus, ninaalika neema na uzima juu ya maisha yake.
Yes. Yes.
Touch! Choa!
Come on.
Down! Enda chini, enda chini, enda chini, enda chini, enda chini pepo, enda chini pepo, enda chini pepo, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kanisa, nipe fire, nipe fire.
Fire. Fire.
Jesus. Toa katika Yesu. Toa anga yake.
Come on.
Toa, piga kelele ukienda. Enda kushimo, enda kushimo, enda kushimo, enda kushimo. Ngaika, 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 ngaika. Chomoa hiyo pepo, chomoa pepo, ngaika. Sema fire, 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 fire. Unaona hii mapepo inalala na usiku. Chomoa hiyo pepo, chomoa hiyo pepo imefunga anga yake. Chomoa kwa tumbo, chomoa kwa tumbo, chomoa kwa tumbo, chomoa kwa tumbo, chomoa kwa tumbo. Kila mahali, kila mahali.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
He set you free. Roho wa Bwana ameniambia kuna mapepo inakuandama. Bwana akaniambia tuombe ili hiyo mapepo iweze kuondoka.
Amen.
Wewe unafanya biashara lakini biashara yako haiendelei vizuri.
Ndio.
Unafanya biashara ya soko. Unauza nini sokoni?
Mboga.
Mboga. Oh. Unasema mboga zinakuja zinakuwa yellow. Ulinunua piece ngapi?
Nilileta na gari ikaugua yote.
Lori moja. Lori mzima ya pesa ngapi?
Ikachomeka ngiri 40.
Ikachome ngiri 40. Umekopa loan mahali patatu. Moja umekopa loan ya pesa ngapi?
Ya 30, hiyo ingine ya 15, hiyo ingine ya 16, ngiri 16.
Tatu. Nataka ulipiwe na Bwana hiyo loan. Na kuanzia leo Bwana abariki kazi ya mikono yako.
Amen. Amen.
Uwe na uwezo ya kufanya biashara na unasaidika.
Amen.
Semeni anointing ya biashara.
Amen.
In Jesus name. Ta, ta, pepo, ta, pepo, ta, pepo. Get out, get out, get out, get out, get out.
Yes.
Chomoa, chomoa, get out in the mighty name of Jesus.
Come on. Yes.
I release anointing from today. Ninaachilia anointing juu ya maisha yake.
Yes.
Nafungua anga yake Bwana, ukamuonekanie, ukampiganie, ukamtetee.
Fungua. Yes.
Kondoe laini yote ya nguvu za uchawi, mapepo na majini.
Ondoa.
Kafungue milango maana wewe ni Ebeneza. In Jesus name I say amen.
Fungua.
God bless you. Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie. Kumbuka ya kwamba ninaendelea kugoja wale ambao watakaonitumia sadaka ya kila aina, na hizi sadaka ambazo mnatuma ni za kujenga madhabahu, kwa sababu tukijenga madhabahu kupitia sadaka, basi Mungu wetu atatubariki, atatuonekania na atatutendea. Sunday niko kanisani, nitakuwa kanisani on Sunday. Njoo kanisani Jumapili na utaona mkono wa Bwana. Leta wagonjwa, leta watu waliolemewa, wale wanatoka mbali, komboa gari, njooni na mimi nitawaombea na mtaona mkono wa Bwana. God bless you. Wale pia hawajatuma sadaka, endelea kutuma sadaka yako, endelea kutuma mchango wako na wewe utabarikiwa. Wacha niombe na nyinyi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu, muonekanie, mpiganie, mtetee, muinue, bariki, maana wewe ndiye Ebeneza.
Fungulie milango, maana unastahili kuabudiwa. Kila aina yote ya roho ya uchawi katika hiyo boma nimekataa. Naalika ushindi wako Bwana ukaonekane kwa njia kubwa. Nyumba hiyo ikapone in Jesus name. Nyumba hiyo ikabarikiwe in Jesus name. Milango ikafungue kwa hiyo nyumba na wakakuwe na amani, na ni katika jina la Yesu Kristo nasema amen. Wacha nikusomee mstari mmoja katika kitabu cha Isaiah 45 verse 2. Nasema, nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunjavunja milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mahali zilizofichwa, mahali pasiri. Biblia inasema ya kwamba nitaenda mbele yako, nitasawazisha mahali palipoinuka, nitakupatia mali zilizofichwa. Kuna pesa za watu zimefichwa, utajiri wa mtu umefichwa. Yesu akatuma wanafunzi akawaambia, endeni kwa ziwa mkamate samaki ya kwanza mpasue mara mbili na mtatoa pesa ndani, na mkitoa pesa ndani muje tulipe kodi. Nisikize kwa makini. Kuna watu pesa zao zilimezwa, utajiri wako ulimezwa, umetafuta kazi umekosa, maisha yamekuwa magumu. Kwa nini unaona ngumu kuchukua hiyo 300, 400 utume kanisani na uamini? Maana pasipo imani hatuwezi mfurahisha Mungu. Kwa hivyo chukua 200, 300, 400, 700 itume katika kioo cha televisheni yako na uamini Mungu pamoja nami ya kwamba Bwana wa mbinguni atakufungulia wewe milango, atakuinua, atakuondolea aibu na kusimama nawe katika jina la Yesu. Kwa hivyo chukua sadaka yako na uamini. Katika kitabu cha Isaiah 45 verse 4 inasema, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua, nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima, ingawa wewe hukunitambua. Verse 5, mimi ndimi Bwana, wala hakuna mwingine, zaidi yangu hakuna Mungu. Nitakutia nguvu, ingawa wewe hukunitambua, ili kwamba kutoka mawio ya jua mpaka machweo yake watu wapate kujua kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ndimi Bwana, wala hakuna mwingine. Mimi ninaumba nuru na kuondoa giza. Ninaleta mafanikio na kusababisha maafa. Sikia hapo. Ninaleta mafanikio na kusababisha maafa. Hakuna kitu kinafanyikaga bila ruhusa ya Mungu. Hakuna. Watu wataongea waseme hii ugonjwa. Sikiza. Wakati Ayubu alianza kujaribiwa, shetani aliomba ruhusa kwa Mungu na Mungu akapeana ruhusa. Yale majaribu unapitia hayaletwi na shetani. Shetani hana uwezo kuliko Mungu. Mungu ndio upeana ruhusa. Na wewe tu ndio uko na uwezo ya kumrudia Mungu na kujua kuna mahali nimekosea Mungu. Hayo mapito nimekosea Mungu, na unaambia Mungu ninaomba msamaha, naye Mungu anakusamehe na anakurudisha. Hapo ndio unasikia Biblia inasema ya kwamba mimi ninaumba nuru na kuondoa giza. Sasa Mungu anaumba nuru na anaondoa giza. Hakuna mtu ana uwezo ya kukuondolea giza. Giza ya ugonjwa, giza ya mapepo, ya majini, ya maroho ya kuzimu. Yule mtu ana uwezo ya kuondoa hiyo giza peke yake ni Mungu. Enyi mbingu juu nyesheni. Basi Mungu ndiye anasababisha. Wewe mbingu nyesha na kunanyesha. Wewe mbingu akajua inawaka. So it's God. Kama kuna mtu ambaye anafaa kuheshimiwa, mnaogopa corona sana. Naona mnaogopa corona, hata nimestuka. Mnaogopa corona. Watu wanatembea na maji kwa mfuko, ni uoga. Na kama kungesemekana usipotembea na Biblia utakufa, ingekuwa mzuri sana. Mungu ndiye anaumba magonjwa. So hata hii corona ni Mungu amesababisha iwe. Hii corona ni Mungu. Na wale watakimbilia kwa Mungu basi itaondoka. Musa akaambiwa tengeneza nyoka ya shaba. Musa akatengeneza nyoka ya shaba, ilikuwa mahali juu. Wana wa Israeli wakawa wagonjwa. Lakini Mungu akawaambia mkiangalia ile nyoka ya shaba mnapona. So walikuwa wanaangalia ile nyoka wanapona, na wale hawaangalii wanakufa. Hata hii corona itaua watu. Watu watakufa. Na bado hata hii corona ikitoka kuna ingine itakuja.
Lakini Mungu ameniambia hii corona haitakaa, itakaa kidogo iishe. Bwana ameniambia itaisha. Lakini baada ya hiyo bado itakuja. Maana Biblia inasema Farao alipigwa mapigo saba, mapigo saba, mapigo saba. Hii ni pigo ya kwanza. Kuna zingine sita zinakuja hatari. Lakini wale watamrudia Mungu. Wazee walienda wapi makanisani? Wamama walienda wapi makanisani? Wasichana walienda wapi makanisani? Vijana walienda wapi? Bwana hatukuji kanisa. Wewe unatoka hapa Kamuru, hata kuingia kanisani ni shida. Wewe unatoka huko uwezi panda gari ukuje Nairobi, unasema Nairobi nitapotea. Lazima uende ukatafute Mungu. Musa akatengeneza nyoka ya shaba, akasema wale wataangalia ile nyoka watapona, lakini wale hawakuangalia walikufa. People they died. Farao alipigwa mapigo saba. Shaba moja moja mpaka saba. Nisikize kwa makini. Wale watakaosikia na wanitii watabarikiwa. Nataka mtu atakayenunulia simiti. Simiti ni 677 ama shilingi 600. Tuma shilingi 600 kwa hii namba. Tuma saa hii 600 kwa hii namba. Nitakuandika kwa hii kitabu. Nitakuandika kwa hii kitabu. Nitaandika jina lako hapa. I will write your name. Tuma 677 na nitaandika jina lako hapa. Kisha nataka uje Sunday kanisani nikufanyie ibada. Jumapili hii mambo makubwa yatafanyika. Watu watapona, watu watabarikiwa, wataonekana na Bwana. Panga safari, njoo Jumapili. Milango itafunguka kubwa. This coming Sunday, njoo na utaona mkono wa Bwana. Kuwa na wakati mwema, na wale mmetuma sadaka yenu, nitaandika majina yenu kwa hii kitabu, nitapanda naye kwa mlima, nitaomba, na baada ya siku mbili mtaanza kuona mabadiliko kwa miili yenu, kwa maisha yenu. Wale hawana watoto, Bwana atawapa watoto. Wale wagonjwa, Bwana ataanza kuwaponya, na wale wako na shida mbalimbali, Bwana ataanza kuondoa hizo shida. Kwa hivyo tafadhali endelea na Mungu akubariki. Kuwa na wakati mwema. Shalom and God bless you. Na ujue ya kwamba Mungu anaponya corona. Corona tumepata dawa yake, na dawa ni maombi. Dawa ya corona ni maombi. Watu wakiomba hakuna corona. Watu wakifunga waombe, basi hakuna corona. Barikiwa na Bwana. Tuonane Sunday kanisani, na wale hujituma sadaka, tuma sadaka yako. Amen. God bless you.